Kwingineko ni kwamba siku moja tu baada ya Gavana Otuoma kuapishwa na kuchukua usukani wa uongozi wa jimbo la Busia, jamii ya wafanyabiashara kaunti hiyo imempongeza ujio wake kama gavana na kumtaka kuangazia suala la ukusanyaji wa ushuru mbali na kuziba mianya ya ufisadi. Ni taarifa yake Robert Malala.
I, Honorable Dr. Otuoma Paul Nyongesa, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Busia County.
Ni sauti ya gavana wa pili kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma akikula kiapo cha kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu kama gavana. Licha ya kufanikiwa kuvalia njuga za kuongoza kaunti ya Busia, Dr. Otuoma ana kibarua kikubwa cha kuafikia matarajio ya wenyeji wa kaunti ya Busia ambao wamekuwa wakilalamikia kusalia nyuma kimaendeleo ikilinganishwa na kaunti zingine nchini. Jamii ya wafanyabiashara kaunti ya Busia ikiongozwa na Francis Maingi wamemtaka Gavana Otuoma kutimiza ahadi zake za kuboresha mazingira kwa wafanyabiashara na kuboresha miji katika kaunti hiyo ili kushindana vyema na kaunti zingine.
Kwa muda ambao umeisha kidogo, ama ile serikali ambayo imetoka imefanya mambo machache sana kibiashara, kiuchumi na hata watu kupata kazi. Ukiangalia hatujakuwa na new industries, there is nothing new, but yule governor wetu ambao ameingia, tuna matumaini makubwa.
Aidha, wamelalamikia mpangilio mbovu wa leseni za kibiashara, hali ambayo inawapelekea wafanyabiashara kulipia leseni kadhaa kwa biashara moja na baadaye kukadiria hasara.
Sio mbaya kulipa ushuru, lakini kuna ushuru nyingi sana. Unalipa hii, unalipa hii, ziko nyingi sana. Kwa hivyo zinaathiri, kwa sababu Busia tuna wale wafanyabiashara wa ile kiwango ya chini na wale wa katikati na wale wa juu. Sasa unakuta ile ushuru ambao tunatoa kama permit, unakuta permit iko juu sana, na yale ambao tunapata kutokana na ushuru huu ambao tunatoa ni kama hatuoni.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara na viwanda KNCCI kaunti ya Busia Silvanus Abungu, ambaye ameelezea kusikitika kwa kaunti ya Busia ilipoteza mabilioni za fedha za ushuru mikononi mwa serikali iliyopita ambazo ziliishia mifukoni ya watu binafsi.
Ushuru umetolewa sana, watu wanalipa ushuru, matatu zinalipa ushuru mara 4-5 kwa siku, lakini ushuru haujafikia malengo ile imewekwa na county government ambayo imeondoka. That means kuna watu wanachukua pesa ya ushuru wanaweka kwa mifuko yao. So tunashukuru governor kwa sababu amesema kuanzia leo anaziba mianya hiyo ya ushuru.
Abungu ameelezea kuwa licha kuwa na imani na Dr. Otuoma, anapaswa kushirikisha wataalamu wakati wa kubuni mpangilio wa miradi itakayotekelezwa na serikali yake, yani CIDP, kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Kaunti zingine zimeshatangaza tayari stakeholders engagement, na sisi pia tutakuwa tayari kama stakeholders kuhusika pamoja na stakeholders wenzetu, tupeane maoni yetu wakati wa CIDP kubadilishwa ukifika.
Punde tu baada ya kuapishwa kwa Dr. Otuoma, baadhi ya wenyeji wa Busia walikuwa na haya ya kusema.
Nimefurahi kwa sababu amesema ataangalia mambo ya dual carriageway, kwamba kutakuwa na barabara kubwa ikishikanisha Busia Kenya na Busia Uganda.
County Budget and Economic Forum itafomiwa, the sector working groups, na jambo la tatu, revenue yetu ya hapa Busia. Tunataka kuona hakikisho kwamba Busia imetimiza haki zake.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Kwingineko, kinara wa Azimio